Hold up.
Habari ambazo zimetufikia hivi punde ni habari za kusikitisha kidogo, na ni habari zimeshtua watu wengi, na hii inahusiana na wafanyakazi wa Ayo TV wapata ajali na mmoja amefariki. Habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba wafanyakazi wawili wa Ayo TV mkoani Mwanza wanafahamika kwa majina ya Dula TZA na Neli TZA pamoja na mwenzao mmoja si mfanyakazi wa Ayo TV ambaye jina lake bado halijafahamika. Wamepata ajali maeneo ya Kibaha usiku wa kuamkia leo Jumatano Agosti 18, 2021 wakati wakiwa safarini kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam. Taarifa zinaeleza kuwa ndani ya gari hilo dogo binafsi kulikuwa na watu watatu ambapo mmoja wao Neli amepoteza maisha pamoja na huyo mwingine ambaye jina lake bado halijafahamika naye amefariki dunia. Kwa mujibu wa mmoja wa wafanyakazi wa Ayo TV Dar es Salaam, mwili wa marehemu imehifadhiwa hospitali ya Tumbi Kibaha mkoani Pwani, ambapo pia Dula aliyepata majeraha anaendelea na matibabu. Wafanyakazi wa kampuni ya Global Publishers na Global TV Online wametoa pole pia na kupitia kwa mkurugenzi wao wa Ayo TV Millard Ayo na wafanyakazi wote wa Ayo TV na ndugu pamoja na marafiki kwa kuondokewa na wapendwa wao. Na sisi kama Real Media pia tunatoa pole kwa kicho ambacho kimetokea kwa Millard Ayo na Millard Ayo TV pia. Sisi tunatoa pole na tunaambia tu kwamba Mungu awe nao katika kipindi hichi kigumu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Neli mahala pema peponi. Amina. Kwa hivyo aliyefariki ni Neli, ni mfanyakazi wa Millard Ayo kama unavyoweza kuona katika picha hapo. Kuna kialama ambacho nimekuwekea utakiona, huyo ndo Neli ambaye ameweza kufariki dunia katika hiyo picha ambazo nimekuwekea. Na hizo picha pia unaziona hapo za hiyo gari ambao walikuwa wanasafiria pia unaweza kuiona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu ili upate habari kemkem. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa, hatuna cha ziada. Ni wewe tu kuendelea kutizama Real Media hapa moja kwa moja. Nitakuletea taarifa hizo kuhusiana na msiba huu, kama wapi wanasafirisha na anazikwa lini, taratibu zingine zote basi tutakuletea hapa hapa Real Media. Ni wewe kuendelea kutizama chaneli yako pendwa ya Real Media. Kwa sasa nikutakie siku njema na pia uwe na mchana mwema. Tukutane katika habari zingine hapa hapa Real Media. Bye bye.